Watu wale, naona haya ni mazingira ya paki kama unavyoona. Kiulaya Ulaya sasa hivi, yaani ukipita njiani kama hivi ukuti mtu kwa sababu ya baridi ni kali. Alafu huku kipindi kama hiki yani wazungu ndo wengi kama unavyoona mbele yangu. Hao wote wametoka Ulaya. Wametoka Ulaya wamekuja Afrika kwa ajili ya jua. Ulaya pakaliki sasa hivi wanangu, kipindi hiki. Kama una ngili, hey, sio kipindi cha kukaa. Ndio maana unaona ile watalii wengi nini. Yaani Juma, ndio maana kipindi hiki hoteli ziko expensive sana hapa eh?
Kwa sababu sasa hivi ni season ambayo iko ni ya watalii, kwa sababu watalii wengi wanatoka kutoka Middle East, Middle Asia, kutoka Europe, kutoka America.
Ya watalii yani.
Sababu sasa hivi ni kipindi cha nani, kutoka Canada, watu wengi wana locate in Africa, na Africa the hub of tourism ni Cape Town, kwa sababu Cape Town wanakuja kwa ajili ya kuangalia Table Mountain ambao ni mlima ambao unavutia sana kwa watu wengi. Table Mountain na Waterfront iko imetulia sana. Kuna Cape Point ambayo bahari zinakutana kwa pamoja.
Bahari zimekutana ya. Bahari ya Hindi na Atlantic.
Kwa hiyo kijiography inawaruhusu wao kuja hapa kwa wingi zaidi. Alafu ukiangalia South Africa pia wameweka ile uwezeshaji wa kuweza kupata watalii wengi, usalama upo wa hali ya juu zaidi, especially kwa mijini, sio kwa malokesheni. Umeona? Kwa ndo maana watalii wengi kwa hapa Cape Town wanakuja kwa wengi, makundi kwa makundi.
Wanakuja kwa wingi.
Na sasa hivi ukitembea kokote, hata kama ukienda waterfront sasa hivi manani mahoteli au maloji yote ambayo menani yote yamejaa. Ma BNB yote na ni very expensive kwa sasa hivi compare to kipindi cha summer.
Okay.
Kipindi cha summer kidogo kunakuwa kuko nani, kwa sababu watu wengi tena huku kunakuwa ni baridi, watu wameenda wamerudi zao Ulaya. Ulaya huko sasa hivi ni kipindi hicho kunakuwa ni joto tayari.
Ah, Ulaya pakaliki.
Umeona, kwa kipindi hiki hapa hiki ndio maana Cape Town inaingiza hela nyingi sana, alafu ukilinganisha ni kipindi cha holiday, watu wengi wamefunga makazini, wapo hapo kwa wako nani.
Na ndio maana hoteli gharama sana hapa, especially December hii yani.
Kwa Disemba hii
Mpaka New Year ipite.
ni acha kabisa mpaka January pale ambapo utakuwa mambo yamenani yamerudi kwa normal.
Alafu kuna kitu kingine wanasema kwamba Cape Town is not too safe kwa sababu unajua kuna ukabaji, ni no South Africa in short kwa yote.
Yeah.
Lakini kwa hapa Cape Town ila naamini inategemea na mazingira ni mazingira gani, ushaona. Lakini kwa hapa town mimi ninavyoona wazungu wengi, watalii ni wengi.
Inategemea na mazingira yenyewe, kwa sababu ulinzi ni uko ni mkubwa zaidi, kwa sababu hapa nchi kwa mfano kama mji unaendeshwa na makamera mengi sana, kwa sababu huwezi kwa hapa town huwezi ukapita dakika mita kadhaa bila kuona kamera, kwa sababu hata hapa penyewe tunaweza kucheck kuna kamera zipo zimenani parking.
Kwa hapa town ya kuna kamera kibao kwa sababu hii paki ni kubwa. Na paki watalii wengi sana wanaingia hapa.
Hii inaitwa ni Company Gardens.
Unaona?
Kwa ni park ambayo ni garden ambayo ni kubwa ambayo inachukua eneo kubwa, kwa maana hiyo watu wengi wanakuja kutalii.
Okay. Kubwa. Na inahudumiwa kama unavyoona.
Alafu ukiangalia hapa kwa nyuma yake kuna parliament, South African Parliament ndio hii hapa hivi.
Ah, ya ni hapa ya.
Eh. Kwa maana hiyo hapa ndo bungeni hapa.
Ah, hapa ndo bungeni hapa kumbe.
Kwa maana hiyo lazima waje.
Do. Ah, lazima ulinzi uwepo.
Lazima uwe ulinzi wale wa juu. Na nashangaa hata kipindi kile bunge liliunguaga, nafikiri kulikuwa tu na mambo fulani ya kisiasa na nini. Umeona?
Okay, itakuwa labda walichoma yani.
Ya walichoma kwa kupoteza ushahidi labda wa document fulani.
Wa document au nini eh.
Sinajua mambo ya kisiasa. Lakini
Na vile vile hapa naona kuna National Library of South Africa. Kwa hiyo hii ni library kubwa yao ambayo ni hapa iko karibu na bunge.
ya iko opposite na nani na parliament. Ya bunge lenyewe ndo hili hapa hili.
Na watalii kama unavyowaona.
Watalii wako wengi kwa ujumla, watu wako wengi. Na sasa hivi kwa jinsi jua lilivyokuwa limewaka hivi, ni hatari. Sababu watu wengi sasa hivi wamelocate kwenye mabichi sababu jua limewaka kinoma yani. Limewaka kinoma yani.
Da.
Compare. Lakini kipindi cha winter hapa si mchezo. Hapa winter hapa ni babu kubwa yani.
Babu kubwa.
Yaani huwezi kutembea nani, lazima uvae nguo nyingi nyingi sana. Hata vikoti unaweza ukavaa vijaketi viwili vitatu ili uhakikishe kwamba unajikeep warm. Bila hivyo huwezi kusurvive.
Kwa nataka kuniambia winter ya hapa inataka kufanana kidogo na ya Ulaya.
Inaweza ikafanana kwa sababu sijawahi kuwa Ulaya. Labda nikuulize swali moja kwa wewe. Ulaya kuna mabadiliko sana ya hali ya hewa kila wakati.
Yeah. Kila ya ina sisi na winter ya, kuna mabadiliko ya hali ya hewa yani.
Sababu unaweza labda
Ila winter naamini winter ndio inachukua muda mrefu sana kuliko summer kwa sababu Winter Ulaya inaanza mwezi wa 11 mwishoni, 12, wa kwanza, wa pili mpaka mwezi wa tano ndo inaisha.
kuliko summer. Nafikiri hata hapa inaweza ikawa inaenda sawa kwa sababu hapa pengine inaanza mwezi wa yani Kuanza kabisa wa tano Mpaka wa 10 au wa 11 saa ingine.
Wa tano. mpaka wa 10.
Lakini wa 11 inakuwa inanyesha mvua halafu inapotea, lakini kunakuwa na ubaridi fulani, au Linaweza ikapiga jua kwa siku moja tena likaja baridi kwa siku labda tano.
Ubaridi fulani. Tano.
Umeona? Kwa maana hiyo inashabikia inaenda kuwa kama ni almost the same kwa sababu tabia ya hali ya hewa ya hapa iko very complicated. Unaweza ukaamka jua asubuhi, jua limepiga limepiga kweli kweli, lakini inafikia baada ya masaa 5 au 3 unakuja una experience weather tofauti. Kwa ndo maana Cape Town hapo watu wanatembea na vibegi, kwenye vibegi mule
Muda wote ina change kama unavyoona.
Muda wote kinaweza ikawaka. Umeona, wanatembea na vibegi, wameficha visweta vyao au vijaketi vyao ili kulingana na weather.
Bwana, mimi nishapaona, yani town najua uko safe, lakini sasa na mpango kwenda kuuza kuingia location.
Ya huko.
Kwa sababu watu South Africa wanaona South Africa hii ya town ambayo kama hivi tuko garden tunatembea nini Ya maisha mazuri ile ya mabanda.
ya maisha mazuri.